Asante. Thank you very much. Bishop na viongozi wote wa kanisa wa siku ya leo na wananchi wote ambao wamefika kwa ibada hii ya leo. Muriega. Muriega ringi. Asanteni sana. Tuna furaha tele kufika hapa kwa kanisa ili kuhubiri pamoja. Askofu amesema mambo mengi mazuri sana, maneno matamu wanaweza kutoa nyoka pangoni. Tuko hapa mlimani na nataka kusema manake tuko kanisani, mimi ni Mkristo. Na maana neno ambayo mimi nitasema natoka kwa kwanza Yeremia 29 fungu la 11, which says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Ya pili inatoka kwa Psalms, Mhubiri 133 fungu la kwanza, and it tells us how good and pleasant it is when brothers dwell in unity. End of quote. Tuna furaha kuona Wakenya wakija pamoja. Wakati huu, askofu, kuna shida mingi katika taifa letu sababu ya janga ya corona. Kila asubuhi nikiamka napata habari fulani fulani ametuacha. Leo hii nimepata kijana yangu mmoja alikuwa anaitwa Ishmael Yusuf Aden kutoka Mandera. Tulikuwa naye pamoja mwaka 92. Yeye ndiye alitukaribisha kule Mandera kwake wakati tulikuwa tunafukuzwa na askari. Aliaga usiku. Leo hii nimepata habari hiyo. Na mimi najua hata nyinyi nyote mmepata habari hapa na pale. Kwa hivyo tuko na hii janga ya corona ambayo imetukumba kabisa, inatuzuia hata kuongea na wananchi. Lakini mimi nina hakika ya kwamba itapita. Tuko hapa Murang'a ambaye ndio wanasema ni nyumba ya Wakikuyu. Na Wakikuyu wote walitokea Murang'a, wakaenda kila mahali huko. Sasa hapa Murang'a tukiwa tunaweza kukumbuka historia ya Wakikuyu. Manake Wakikuyu ni moja ya makabila 45 ya Kenya hapa. Na hawakualikwa na mtu kuja hapa. Wamekuja hapa, wako hapa tu kama Wakalenjin, kama Wakamba, kama Waluhya, Mijikenda, Turkana, Wajaluo na kadhalika. Lakini kuna wakati ingine hapa mzungu alikuja hapa kwa nchi ya Kenya hii. Mmoja alipitia kutoka kule Mlima Kenya, alikuwa anaitwa Lord Delamere na farasi. Akaona hii nchi ilikuwa mzuri sana, akapitia hapa, akaenda mpaka Eldoret, mpaka Kitale. Akasema, "Hii ni mzuri, tulete wazungu wachukue hizi nchi." Wazungu wakikuja hapa, wakashika shamba shamba kutoka Mlima Kenya mpaka Mlima Elgon, wakaita White Highlands. Sasa Mwafrika amekuwa hapa ndani, amewekwa kama pagazi, Bloody African.
Ndio sasa Wakenya waliudhika, wale ambao nchi yao ilikuwa imechukuliwa. Wakikuyu wakasema sisi hatutakaa namna hii kwa giza, na walijitokeza. Wale walikuwa wanajua mzungu alikuwa na nguvu mingi, ana mabunduki, ana mabombe, ana askari ya kutosha, jeshi. Lakini wale walitoka wanakwenda wanatengeneza bunduki na ile frame ya baskili, wameingia msituni, wamepigana na mzungu wakati hiyo wa giza mpaka uhuru ukapatikana. Wale walikuwa ni Wakenya kamili, wazalendo wa Kenya, waliungana na Wakenya wengine. Wakenya wakaungana mpaka baadaye uhuru ikapatikana. Hiyo historia mimi nakumbuka tu kwa sababu tuko Murang'a hapa. Kenya imekuwa na ziara mrefu zaidi kutoka huko. Ile mmoja wa Kenya ambaye ilileta Wakenya wote pamoja ndio ilileta uhuru. Wakati hiyo viongozi walikuwa wameshikwa, wamepelekwa mahakamani. Ingekuwa ukisema tu jina ya Kenyatta, nga ndani, ngwe ndani. Jaramogi alisema Jomo Kenyatta na wale wenzake ndio viongozi wetu, na kuweka wao kule inaudhi wa Afrika. Mpaka wakaleta hii mambo ya harambee. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Omolo Ongiro, alikuwa anawaambia watu katika mkutano ati tuvurute kamba tutoe Kenyatta kule Lodwar. Sema harambee, hey. Harambee, hey. Vuteni pamoja tutoe Kenyatta jela. Hiyo ikawa ni walikuwa wanaimba, vuruta kamba twende Lodwar, vuruta kamba twende Lodwar, hai, vuruta kamba twende Lodwar. Wakapigana mpaka uhuru ikapatikana. Kenya ikawa moja. Wakenya wakati hiyo ndio wakatoa na ile kitu ambayo inaitwa ndoto ya Wakenya. Wimbo wetu wa taifa inasema kwa stanza ya kwanza, Mungu bariki hii nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hiyo is the, kwa kimombo inaitwa the Kenyan dream, a country that fears God. Kwa sababu tunasema Mungu ibariki. A country where justice is a shield and defender kwa demokrasia. A country where united, people are united, no in terms of tribe, in terms of gender, in terms of religion. Most important, plenty be found within our borders. A prosperous nation, a nation where the plenty is found. That is the Canaan. That's the Kenyan Canaan I was talking about. A country where everything is found, plenty. That means a country where there's no poverty. A country where every child born, irrespective of the status of the parents, has equal opportunity from cradle to the grave to get quality education. A country where anybody, when they are sick, will get proper medical attention, treatment.
Not that everybody who is sick has to be assisted. Every day you go to places, you find people wanatoa harambee. Fulani ako Aga Khan, fulani ako Nairobi, ako wapi, kila mahali harambee kuchanga pesa kwa sababu ni fulani. A country where the youth have opportunity when they finished education, first they have opportunity to get education, whether they have money, there's money or no money. And then they get proper skills to be able to move up, upward social mobility. So if your parents were poor, you don't have to become poor. Where women have all opportunity to do business around, where you can be able to add value to goods around. This area where we are is an area with a great agricultural potential. Majani chai iko hapa, kahawa iko hapa, maziwa iko hapa ya kutosha, avocado inakuzwa hapa, hata pineapple na kadhalika, na mboga na mambo mingi zaidi. Lakini watu wako na shida. So we want to find ways of helping these people, the poor people down there, they are farmers, so that farming becomes something, a commercial activity that you'll be able to get value for your, and create opportunities for value addition. Instead of just sending raw materials, have processing facilities around. Those will create jobs for the youth. So we remove the youth away. We have in this country what you call the youth bulge. 70% of our population is below the age of 35. That can be a blessing or a curse. If it is they're not properly utilized, if they're not empowered in terms of education, they'll become criminals, drug addicts, delinquents. But if they are properly empowered with proper skills, then they'll become a source for wealth creation. This is how countries which have left us behind have done. That is what they've done in Korea. What they've done in Singapore. What they've done in China. That they've done in India. They're now doing it in Brazil. We can also do it here in Kenya. We can do it. But this means that we first as a people must be united. That's why we are talking about unity as the foundation of growth and development. And that is how the handshake becomes relevant. Because the Kenyan dream I've just cited has eluded us all these years. What is missing? There have been policies right from beginning, Africanization and its application to planning, Kenyanization, then privatization for wealth creation. There have been so many of these policies, but none of them have helped to achieve the Kenyan dream. It has been remained a mirage. In the Grand Coalition government with Kibaki, we sat down and came up with a grand plan, Vision 2030. Angaza 2030, ambayo inaonyesha sisi wa Kenya tumetoka wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi. Iko pale. Alafu tukasema tuanze namna hii, namna hii, namna hii.
Hiyo ilirudi ikawekwa kando. Sasa mambo imeanza kwenda tenge, mwingine anavuta pande hii, mwingine anavuta pande hii. Uko katika ndani ya nyumba ambaye mambo imekuwa nini. Tulikuja na Uhuru baada ya shida ya 2017, tukaketi chini, tukaongea kwa kirefu, tukakubaliana ya kwamba tuchukue tu Kenya turudishe kwenye gurudumu kule ambaye ilikuwa wakati wa kuanzisha uhuru pande ile. Nikamwambia Uhuru, wewe huku ndani ya serikali, mimi niko nje, lakini mimi niko nje namna hii, nitakuwa nakuonyesha vile mtaweza kuendesha. Mimi nakuwa mshauri, lakini tusimame na wewe mbele ya Wakenya, tusalimene pamoja, tuunganishe Kenya vile Jomo na Jaramogi walifanya. Singine akaona namna hii, oh, Uhuru inaonekana taka kuunga mkono Raila, ukianza kuvuruta pande ile nyingine, anza kuvuruta hapa na pande ile nyingine. Sasa wewe mmekuwa pamoja na mmezaa mtoto, wewe ni mama, unatoroka unasema hii mtoto si yako. Hata kama wewe ni baba unasema wewe mtoto si yangu, unawacha mama peke yake. Au wewe baba unawacha bwana unawacha bibi yako peke yake, hiyo mtoto ati hiyo ni mwanaharamu. Hiyo mtoto si mwanaharamu. Jamaa anasema yeye hiyo si mtoto yake, anapinga huyo mtoto, anasema sasa yeye anataka aoe bibi nyingine, azae naye watoto wengine. Je, hiyo ni unafiki? Kama hiyo sio unafiki, mimi sijui unafiki ni kitu gani. Sisi tumekuwa nje, lakini tumekuwa tunaona vibaya. Nimeona vile Uhuru amekuwa anajaribu na vile amekuwa anavurutwa hapa na pale. Hapa tuko hapa, mimi nimeona tukio kwanza hii Thika Highway, wakati nilikuwa mimi najenga, nilipingwa hati mimi naharibu mali ya watu, lakini mimi nilijua faida ambayo itakuja baadaye. Sasa tukasema ifike Kenol, itoke Kenol iende mpaka kule Marua. Hii yote tulikuwa tumepanga, inajengwa sasa, inaenda kukwisha, sivyo? Barabara ya Mau Mau mimi Kioni alikuwa anaongea juu yake, hiyo mimi mwenyewe ndiye nilipanga. Kama unatoka hapa unakata namna hii, umeingia Nyandarua, sio ni maendeleo eh?
Na Mungu ni yetu yote. Na kila mtu ambaye anaweza kusema ati Mungu yetu iko, Mungu atasaidia sisi. Mungu ni ya Wakenya wote. Mimi nahubiri kila mahali, kila mara kwa mara, nyumbani kila siku. Siwezi mara kwa sababu ya mambo ya COVID, lakini tuko pamoja. Nina hakika Mungu ya Kenya itatusaidia sisi tuvuke, tufike pale tunaelekea. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante baba, tukae chini, tukae chini. Baba, tunashukuru na tunaomba Mungu akuonekanie na akutendee mema. And I want to confirm, like Baba have just added, there are no single people in Kenya who have monopoly of God. Amen. There are no people who have monopoly of Mungu ni wetu sisi, na Mungu anataka sisi wote tushika. Na sisi baba tukifurahia sana hapa tunasema ubarikiwe. Ubarikiwe baba, na baba tuongoze. Si muimbe vizuri. Na baba tuongoze, na baba gose, na baba tuongoze. Tubarikiwe na tuishi na amani, na tuishi na amani, na baba atuo. SK amshikilie, amshikilie SK, mshikilie sa kamanda utuongoze, uongoze kamanda, utuongoze. Sisi baba tumeamua kushikana na wewe. SK tumesema vile you have not abandoned kijana, hata sisi tuko pamoja na wewe. Na 2207 wakati mambo ya Uhuru iliharibika, sisi watu wa Mlima tulirudi pamoja, tukashikana, tukaombea kijana. Nilimuombea huko Gatondo mimi na akawa president. Sasa watu wa Kigumo wakiomba wakishikana na Wakenya, mambo itatokea. Sisi tumeombea baba na mambo ya baba sasa iko sawa sawa, na baba ni kiongozi wetu wa Kenya na atatuongoza, atatupeleka Canaan, na Canaan kwa kweli tutafika. Kamau Amohe, you know we have never disappointed. When we come together, many things happen. Kioni, we are together. We have listened to what you have been telling us, even in the media, and we support, and we are going to be there. Nothing is changing, na tunashikana sisi wote. Mungu awabariki sana. Tunataka kusimama tuombe pamoja ndio tumalizie, na tumeshukuru kila mmoja wenu for the participation. After this, baba, tutaingia kwa ile room pale, utatupigia sahihi kitabu ya wageni mkiwa na mzee na wageni wako. After that, na wachungaji kidogo, ndio tuombe mara ya mwisho, tuondoke, tupatane kule nje. Mungu awabariki sana. Hebu na tuinue mikono yetu wachungaji. Father, in the mighty name of Jesus, thank you for this opportunity, the service we have enjoyed together. Thank you for our Prime Minister. Thank you for the leaders. Lord, from this church, we know great things are happening. The mountain is going to shake. And Lord, we know you are planning good things for our Kenya. We know our destiny is in your hands and nothing is going to be bad, and Kenya will have posterity, peace.